Unaona?
Ndio.
Tulijua kabisa madhaifu yapo kwa nani? Kwa Rahim Shomari. Tutapita huku huku. Na shida kubwa sana, umeona, ya mchezaji, umeona, wa kuwatuliza mastrika wetu. Ule uwanja wa KMC ule, sidhani kama tutamaliza msimu mzima bila mtu kupigwa lungu 8 pale. Meza maneno ni beki.
Yaani ni mkorofi kwa sababu sehemu ambayo wewe unajua hatopita, unamkuta kasha kuvuka
Yeah, alafu sasa yule mwamba mimi anachoni katika pointi 7 tuliruhusu goli 8.
ndani hizo tatu tu.
Tuliruhusu goli 8.
Goli 8.
Yanga alitufunga 5. Yule Fadu ndio alitaka seka mwingine aje, haja Ateba.
Captain Lucho goli lake dhidi ya timu yao ya zamani, na ndo jana kila mmoja alikuwa akimwangalia yeye kwamba
Jana akanitumia rekodi yangu.
kwa uchungu.
Kwa uchungu, afu chini kuna maneno fulani akaandika, yani kama vile ya uduanzi.
Nakupa taarifa ya kwamba mama mwenye nyumba ama baba mwenye nyumba kapigiwa nyumbani kwake. Ni jana hiyo Simba dhidi ya KMC, ambapo Simba alikuwa akimkaribisha KMC pale pale kwake KMC, ambapo panaitwa KMC Complex, na mwisho wa siku wakala chuma 4-0. Baba mwenye nyumba anapigiwa nyumbani kwake gongo 4. Niko na Miraji mara moja kwenye mwendelezo wetu wa kuzisimulia simulizi kali za kimichezo hapa nchini Tanzania ambazo huwa tunaziita a touchline, ambapo huwa tunawezeshwa na MJN Insurance Company, wababe na mabingwa wa kukupa bima kutoka nchini Tanzania, wakiwa na bima tofauti tofauti ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini vile vile iko bima kwa ajili ya ujenzi ambao ninyi mnaita bima ya wakandarasi, iko bima kwa ajili ya makazi, ulinzi kwa ajili ya nyumba yako, lakini hata ofisi yako pia inahitaji ulinzi wa bima. Nikukumbushe vile vile ya kwamba MJN wako na bima kwa ajili ya biashara, na hawa hawa MJN wanapatikana Victoria Place, barabara Bagamoyo, floor namba 1 hapa Dar es Salaam, lakini kupitia matawi yao tofauti yanayopatikana nchini Tanzania unapata bima kutoka MJN, bima thabiti kabisa na bima bei che. Bila kusahau ya kwamba kupitia QR code hii hapa unaweza kuscan na kukata bima yako mtandaoni, wakati mimi na Miraji tunaiungurumisha touchline mbele ya skrini yako. Na usisahau ya kwamba mkono wa kushoto tuko na Kauga Kanzu Classic, ambao hawa wanakupa mavazi nadhifu kabisa ya muonekano wa Kiislamu na kupamba maharusi wa kiume, ambao kwa hapa Dar es Salaam wanapatikana mtaa wa Tanga na Arusha pale, ila kwa Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi na mtaa wa Arusha Roho pale. Miraji mara moja, Che Guevara Benchika fiti shwari bomba kabisa.
Kama kana makochari, kama rekodi. Shwari.
Hawa jambo nyumbani,
Fiti. Ninamshukuru Mungu, sijui wewe.
una vibe,
Yes, nimepata afya njema.
yapata afya njema,
Ni jambo la kumshukuru Mungu Chagamba.
ndio
Ya, na ukiwa na furaha siku zote nakwambia onesha kweli una furaha.
furahi.
Ya.
Miraji, mchezo wa jana mkiwa nyumbani kwenu pale KMC Complex, ambapo pia ni nyumbani kwao na KMC wenyewe, mkiwa mnacheza dhidi ya KMC, mmewafunga goli 4-0. KMC hawa ambao nakumbuka msimu uliopita mchezo wa kwanza, mzunguko wa kwanza mlitoa nao 2-2, mkalaumiana sana pale Chamazi. Mchezo umeonaje? Lakini Jean Chaze huwa humo ndani.
Mchezo ulikuwa mzuri. Mchezo ulikuwa mzuri sana.
Mchezo ulikuwa mzuri.
Sana, sana, sana. Mchezo ulikuwa mzuri sana na mchezo ulikuwa kimbinu.
Ndio. Ndio.
Ila siku zote Chagamba kwenye mchezo wa mpira aliyeshinda ndo kacheza vizuri zaidi.
Aliyeshinda ndo tunayempa pongezi.
Tunampa pongezi, ushanaelewa, kwa sababu pointi 3 na dakika 90 ndo zinaamua
Nani apewe pongezi?
matokeo ya mchezo wa mpira. Kuna suluhu, umeona, kuna kushinda, kuna kufungwa.
Suluhu kushinda na kufungwa ndio matokeo ambayo tumeyazoea
Kwenye mchezo wa hakuna matokeo mengine zaidi ya hayo.
wa mpira. Sasa matokeo wapi? Miraji, goli 4, KMC alistahili kufungwa goli 4-0.
Subiri wa kidogo.
Ndio nini hiyo Miraji?
Kapteni Lucho huyo.
Ah, Captain. Captain Lucho anafunga goli hapa, anasema mimi sishangilii.
Kapteni Lucho huyo.
Anasema anafunga goli lakini sishangilii.
Pale afu kuna maneno alikuwa anaongea Chagamba.
Maneno gani Miraji?
Alikuwa anaongea, kuna maneno alikuwa anaongea. Unajua Chagamba wewe bado bwa mdogo.
Wewe uliyasikia? Uliyasikia?
Kinafsi. Kinafsi.
Nafsi kwa nafsi.
Nilisikia mimi mwenyewe si captain.
Miraji moja mnaelewana.
Unajua captain na captain tunaelewana.
Miraji, tuanzie hapo hapo kwa Captain Lucho, goli lake dhidi ya timu yao ya zamani, na ndo jana kila mmoja alikuwa akimwangalia yeye kwamba mchezaji alitoka KMC, vile vile anachezea Simba.
Sijui unaelewa.
Leo timu zote mbili zinakutana, hawa ni mabosi wake wa zamani, lakini ametoa top performance jana.
Ndio.
Kiwango chake kwako, mimi kwangu mimi nimeona kinaridhisha zaidi kwako.
Kapteni Lucho sio jana tu, sio jana tu. Hata ukiangalia mchezo na Mashujaa Katika watu ambao walienda kutupa furaha moja hapo Captain Lucho, kwa sababu kabla hajapiga ile kona kuna ishara ya anamwambia Dese.
Ndio.
Umeona, na unaona kabisa vile vitu umeona wanafanyia sana kazi kwenye uwanja wa mazoezi.
Ndio.
Kwa hiyo ana mwendelezo mzuri Captain Lucho. Umeona, unavompa nafasi anakupa kitu. Sisi tunataka wachezaji kama wale Chagamba, na wanajua wamekuja kufanya nini Simba. Na hata ukiangalia mchezo wa jana Chagamba, ni mchezo ambao unaona kabisa Captain Lucho alikuwa anahitajika kuanza. Kwa sababu gani? KMC walikaa nyuma karibuni timu mzima, kwa sababu walikuja watano, wanne, mmoja, na yule mmoja anakabia nyuma ya mstari wa kati.
Yaani maana yake havuki sana.
Avuki sana, umeona? Avuki sana, na walituachia sisi mpira tucheze. Wao walikuwa wanakaba kwenye njia. Wanajua kabisa Simba kama tutapishana nao kipindi cha kwanza mechi itakuwa na goli nyingi. Bora kipindi cha kwanza tuwachoshe, alafu kipindi cha pili si ndo tufunguke. Lakini mbinu zao walishindwa kufanikiwa kwa sababu tulikuwa bora zaidi.
Zikafeli.
Kabla tujapiga zile goli mbili, angalia tulitengeneza nafasi ngapi?
Nyingi. Dese anapishana na magoli tu Dese.
Tulitengeneza nafasi ngapi?
Nyingi.
Jean Charles Ahoua kuna moja alitakiwa afanye pa, akaikata kidogo hivi. Umeona? Na litoka kule kule kwa hakuna noma, alipiga pasi mbili hakuna noma. Moja alimpiga Dese, moja alimpiga Jean Charles Ahoua Kleberson. Ushanelewa? Maana yake kabla dakika 25 Captain Lucho kwenda kuchukua petroli kumwagia nyumba yao.
Ya zamani.
Alafu Jean Charles Ahoua kuja kupiga kibiliti ndani ya dakika 25 4 kushuka chini, tulitengeneza nafasi takriban tatu za wazi kabisa clear.
Ndio. Hii hapa hii.
Tukashindwa kuzitumia, lakini tukaona kabisa, si ndio Chagamba, bado tupo bora na tutaendelea kwa bora, tuendelee kwa force KMC. Kweli KMC tulivyowaforce tukawapa chuma mbili, na chuma zenyewe unaziona kabisa Chagamba zimenyooka.
Zimenyooka.
Unaona?
Ndio.
Tulijua kabisa madhaifu yapo kwa nani? Kwa Rahim Shomari. Tutapita huku huku.
Kwenye kichochoro.
Huku huku kwa Rahim Shomari.
Watu wakawa wanapita.
Yaani fullback tatu ya KMC hii huku kwake itatupa goli hizi mbili.
Mbili.
Ni kweli, angalia goli la kwanza linatoka wapi?
Huku.
Kwa Idini Azadi. Ladack Chasambi anapiga mtungi wa ndani. Dese anafanya utulivu, anamwangalia Captain Lucho. Kakaje? Captain Lucho anafanya utulivu, anaenda kupiga mchi kwa sababu kuna muafu kuna mchi.
Yeye anataka kukomoa.
Sijui unanielewa, anaenda kupiga mchi. Umeona? Manake ile petroli baada ya kuimwagia nyumba yao kuizungurusha. Umeona? Alafu kibiliti kaenda kupiga Jean Charles Ahoua. Anaenda kupigaje Jean Charles Ahoua? Angalia ule mpira ulianza kwa nani? Ule mpira ulianza kwa mwenye Fernandez. Aliupiga Eda, umeona alivyopiga Eda akaukamata mwenyewe. Umeona? Akaukamata mwenyewe Captain Fantastic Shomari Kapombe, kwa sababu sisi pale tuna makapteni watatu unajua. Tuna Hussein Shabalala, tuna Fabrice Ngoma, tuna Shomari Kapombe.
Ndio.
Kwa hiyo yoyote hapo unamuita Captain Fantastic. Yaani anakupa kitu chochote na muda wote.
Miraji, kuna namna umejaribu kumwangalia Dese Mukwala jana na nafasi ambazo amezikosa. Lakini mimi kila nikimwangalia naona kama nafasi inamfaa kama ni kutokea pembeni hivi. Anakuwa hatari sana akitokea pembeni.
Subiri nikwambie kitu kimoja Chagamba. Ile ndio staili yake ya uchezaji Dese Mukwala. Alafu kuna kitu kimoja watu wanashindwa kukielewa. Chagamba, sisi bado tuna shida kubwa sana, umeona, ya mchezaji, umeona, wa kuwatuliza mastrika wetu.
Kimaanisha namba 10
Maana yake nazungumzia namba 10 ambaye mwenye ubunifu mkubwa sana. Umeona? Yaani mwenye uwezo wa kumwambia Dese usitoke kwenye maeneo yako.
nakuletea.
Nakuletea Jean Charles Ahoua, namba zinambeba. Lakini ukija kumwangalia kiundani bado ana kitu cha ziada sana cha kufanya. Dese au Ateba wasitoke pembeni, wacheze kwenye zoni yao ile ile. Ni mtu ambaye wa kuwatuliza namba 10. Ila Jean Charles Ahoua tunapoelekea Chagamba, hivyo vitu tutakuja kuvichoka.
Vipi hivyo?
Yaani vya kumtuliza Ateba na kumtuliza Dese. Yaani atavifanya mpaka tutakuja kuvichoka.
Kwa sasa hivi bado hajaingia kwenye
Kwa sasa hivi bado, kwa sababu bado kuna muunganiko fulani hujapatikana. Ndio maana ukija kuangalia kila mchezaji anapopewa nafasi anamshawishi kocha, mimi nipe nafasi, mimi nipe nafasi. Ukimwangalia jana kuna noma, unaweza kusemaje kila mchezo alikuwa anacheza alafu Shabalala ndo anakaa benchi.
Alafu mchezaji yuko fiti.
Sijui unanielewa?
Ana spidi.
Yule yupo fiti kabla hajaja Simba.
Na ana spidi.
Yupo fiti kabla hajaja Simba na ana spidi kabla hajaja Simba. Ndio maisha yake yale. Sijui unanielewa? Kwa hiyo kuna kitu fulani Chagamba Tunakitengeneza. Kikija kukaa sawa, mimi nakwambia kitu kimoja Chagamba. Kwenye ule uwanja wa KMC ule, sidhani kama tutamaliza msimu mzima bila mtu kupigwa lungu 8 pale. Meza maneno yangu.
Mtu apigwe rungu 8 pale KMC.
Kama sio raundi ya kwanza, raundi ya pili hatumalizi ligi bila mtu kupigwa chuma 8 kwenye ule uwanja wa KMC. Kwa sababu Chagamba, kipindi mechi inaendelea jana, mona mimi nilikaa karibu na Kibisawala, miguu ilikuwa inamtetema.
Sasa Kibisawala anataka akafanya nini na bado hajaruhusiwa?
Yeni unajua, yani anaona kama mimi ndio muda wangu.
Hapo Miraji anamzungumzia Elia Mpanzu.
Sasa pata picha huku na Ladack Chasambi, huku na Elia Mpanzu. Pale kati pale kuna kwa Jean Charles Ahoua kuna mwanamume mwingine anadondoka.
Mwezi wa kwanza.
Unauliza jibu hilo Chagamba, dirisha dogo si tumebaki hapo tena karibu. Tulipotoka mbali tunakaribia kufika. Sijui unanielewa, tumebakisha mwezi mmoja tu. Dirisha dogo hilo hapo.
Miraji watatu.
Wanamume hawa ndani mmoja, wageni wawili.
Sawa.
Ukiacha Ukibisawala kuna mashine zingine mbili.
Ukiachana na Kibisawala. Miraji, ngoja sasa tuzungumze hapa. Kuna jambo mimi nimekuuliza hujanijibu. KMC walistahili kufungwa gongo 4-0.
Zaidi ya nne.
Zaidi ya 4.
Zaidi ya nne.
Wale walitakiwa wapewe adhabu wale.
Zaidi ya nne. Kwa sababu plani yao ya kwanza nilikutajia ni hiyo. Walivyofeli kipindi cha pili walirudi na plani mzuri sana. Lakini sasa wakakutana na kocha ambaye kawazidi kwa kila kitu. Umeona, kawazidi kwa kila kitu.
Kwa kila kitu.
Yaani kimbinu, umeona, mpaka na wachezaji waliokuwa ndani. Elewa, KMC wakaja akafungua booster. Umeona? Sasa Fadlu akawaangalia. Kwa nini wamejiamini?
Mko serious kweli?
Kwa nini wamejiamini? Wapo serious kweli, wanataka tupishane? Kwa sababu kipindi cha kwanza sisi tulitaka tupishane.
Wakakataa.
Wakakaa nyuma wakakataa. Umeona, sisi tukawapa lungu mbili. Sasa sisi tunalinda chetu, tusipishane, umeona, tucheze, tuoneshane vitu fulani. Sasa wao wakataka tupishane afu kwa spidi. Fadlu akatulia, akawasoma ndani ya dakika 15, akanyanyua mashine mbili. Mashine hizi mbili.
2.
Edwin Balua, Mzamiru Yassin.
Akasema nendeni mkanionyeshe.
Sijui unanielewa?
Ndio.
Edwin Balua, Mzamiru Yassin. Captain Lucho njoo ndugu yangu. Njoo Lucho. Njoo Lucho. Fernandez njoo. Hoya. Manake tunahitaji kukaba zaidi afu tunahitaji sasa tupishane zaidi.
Kukimbia.
Si nataka tupishane. Tupishane. Sasa sisi tunapishana huku tunadumisha ulinzi.
Nyie sasa mtaweza kupishana huku mnadumisha?
Mnaweza?
Tusubiri dakika 90.
Hawawezi kupishana huku kudumisha ulinzi. Si unaona chuma ya 4 wenyewe wanajikanyaga, wanadondoka wenyewe kama migomba vile.
Miraji, ndani ya mechi 10 za msimu huu Simba, mechi 10 za msimu uliopita kuna mabadiliko.
Makubwa, makubwa sana Chagamba. Kuna mabadiliko makubwa sana kwa sababu Chagamba katika mechi 10 za msimu ulioisha, sijui unanielewa Chagamba, tulipata pointi 23.
23.
23, manake tulitakiwa tupate pointi 30. Umeona, manake tulidondosha pointi 7. Msimu huu katika michezo 10 tumepata pointi 25. Manake tumedondosha pointi ngapi? 5. Na katika zile timu ambazo tulizodondosha pointi 7 kwa 5, umeona, katika michezo 10 zote tumecheza nazo. Msimu ulioisha, umeona, katika timu ambazo tulidondosha pointi 7 ndani ya michezo 10 tumecheza nazo. Msimu huu katika pointi 5 tulizodondosha katika michezo 10 zile timu tumecheza nazo. Manake namaanisha Yanga, KMC na Mungo.
Ndio. Na Mungu. Ndio.
Msimu ulioisha tulidondosha pointi 7 katika hizi timu tatu.
Kwa hizo timu tatu.
Yanga alitufunga, umeona, hao wawili tulitoa suluhu. Umeona?
1-1, 2-2.
Na ukija kuangalia katika hizi timu tatu katika pointi 7 tuliruhusu goli 8.
Ndani hizo tatu tu.
Tuliruhusu goli 8.
Goli 8.
Yanga alitufunga 5. Sijui unanielewa? KMC 2-2. Umeona? Na Mungo 1-1.
Ndio.
Goli 8.
8 ndani ya mechi.
Na pointi 7 tumeacha msimu ulioisha. Msimu huu katika hii michezo mitatu, sijui unanielewa Chagamba, tumepoteza pointi 3, maana yake katufunga Yanga. Umeona? Hao wengine wote tumekanda. Sijui unanielewa?
Ila kaongezeka mpya ambaye ni Coast.
Ni Coast. Sijui unanielewa? Huyu Coast mwache. Nazungumzia katika michezo 10 timu ambazo tulizopoteza pointi 7 na msimu huu tulikuwa nazo.
Kwenye ndio.
Na ukija kuangalia kwa nini tumekuwa bora, angalia namba zenyewe zinajieleza.
Huku tumepoteza pointi 7 na goli 8. Huku tumepoteza pointi 3 na goli 1. Maana yake katika pointi tulizochukua 6 katika michezo mitatu, mmoja wapo alitufunga Yanga, tumeruhusu goli 1.
Moja.
Sijui unanielewa Chagamba, tumepata pointi 6. Umeona huku tulipoteza pointi 7. Sijui unanielewa Chagamba.
Kwa huku mmefidia zaidi.
Ehe, na ukija kuangalia kwenye wingi wa magoli katika michezo yote 10 ya msimu ulioisha, tuliruhusu Chagamba goli 13. Katika goli 13 hizi timu ambazo tatu ziliochukua pointi 7 tumeruhusu goli 8.
Ah, okay. Kwa hizi timu tatu hizi hizi ndo zilibeba data kubwa ambayo sio nzuri.
Yaani ndo zilibeba data kubwa sana, afu sio mzuri. Alafu michezo yote ilifanyika Dar es Salaam. Sijui unaelewa. Alafu michezo miwili sisi ndo tulikuwa nyumbani.
Hii ya Benjamin Mkapa na KMC na Namungo
Mechi na Yanga na mechi na Yanga, mechi na Namungo. KMC wao ndo walikuwa nyumbani, uwanja akachagua Chamazi. Sijui unaona, tukatoa suluhu ya 2-2. Sijui unaelewa Chagamba. Maana yake tumeruhusu goli 13. Tulifunga goli 24. Umeona 13 kutoka kwenye 24 unabaki na goli 11.
11.
Sasa angalia msimu huu. Msimu huu tuna pointi 25, tumeruhusu goli 3. Sijui unanielewa? Tumeruhusu goli 3.
Goli 3.
Tumefunga goli 21.
21 ukitoa 3 18.
Umeona? Unabaki goli 18. Maana yake unaona goli ni nyingi tulizofunga, tumeruhusu goli ndogo na pointi nyingi. Umeona? Tofauti na msimu ulioisha. Kwa hiyo unaona kabisa Chagamba, tunajenga timu huku tunaokota maokoto yetu ambayo yalikuwa mazuri na idadi nyingi ya magoli.
Mabadiliko.
Timu ambazo tulizopoteza pointi nyingi raundi ya kwanza mwaka huu tumechukua, afu tena kwa idadi kubwa ya magoli. Maana yake kule tuliruhusu goli ngapi? 8. Si ndio?
Huku mmeruhusu 3 peke yake.
Huku tumeruhusu goli 3. Kwa wale pale tuliruhusu goli 7, goli 8 kwa mechi 3.
Ndani ya mechi 3.
Huku tumeruhusu goli 1. Maana yake kule tulifunga goli ngapi? Tulifunga goli 2, tukafunga goli 1, tukafunga goli 1, maana yake tumefunga goli 4. Huku tumefunga goli 6, tumefunga goli 7. Na Mungu alichukua 3, KMC kachukua 4. Goli 7 katika hawa watu watatu. Sijui Chagamba umenielewa. Kwa hiyo unaona kabisa msimu huu, umeona kwenye hii michezo 10 tupo bora sana.
Nimekuelewa.
Tupo bora sana.
Bora.
Goli tulizoruhusu, goli tulizofunga.
Na mlizofunga na pointi pia
Na timu ambazo tulizokutana nazo mwaka jana ambazo zikatuzuia raundi ya kwanza peke yake tuliacha pointi 7.
zikawazuieni, zikawapeni data mbaya.
Umeelewa Chagamba? Kwa hiyo tuna mwendelezo uliokuwa mzuri sana sana sana.
Nimekuelewa.
Na hata ukija kuangalia msimu ulioisha katika michezo 11, katika mtu ambaye alifanya vizuri Simba alikuwa Baleke, alifunga goli 8 assist 1.
Ndio.
Ushanielewa? Huku Jean Charles Ahoua michezo aliyocheza yeye Jean Charles Ahoua michezo 7. Ingawa sisi tuna michezo 10, Jean Charles Ahoua akacheza michezo 7. Katika michezo 7 akachangia goli 9.
Namba zimepitiliza.
Sijui unanielewa? Baleke alicheza michezo 11 mfululizo. Jean Charles Ahoua akacheza michezo 7. Umeona? Kachangia goli 9. Unaona kabisa hata namba za mtu mmoja mmoja. Ushanielewa? Tupo bora. Ushanielewa Chagamba? Kwa hiyo Chagamba, tunatengeneza timu huku tunahitaji ubingwa. Tunatengeneza timu huku tunahitaji ubingwa.
Huku mnahitaji ubingwa.
Kikubwa ni kuwakumbusha viongozi wetu. Hii vita tuliokuwa nayo ni kubwa sana. Ni kubwa, ni kubwa mno.
Vita ni kubwa. Kila mmoja analitaka hilo hilo kombe.
Ni kubwa mno. Kwa hiyo kama tunahitaji ubingwa, basi viongozi wajue kabisa kama hii vita ni kubwa, wapambane kweli. Timu inapocheza vibaya tutaongelea wapi tumeteleza. Timu inapocheza vizuri Chagamba haina haja ya maelezo mengi. Jana si umeona chuma, unahitaji maelezo gani? Mchezaji aliyoanza na kupa kitu, mchezaji aliyoingia na kupa kitu. Mwangalie Edwin Balua, alipewa nafasi mwanzo kabisa na akaitwa mpaka national team. Akaitendea haki, akaja akajisahau, akaambiwa rudi kwenye ubao. Ladack Chasambi ingia. Jana akarudishwa tena. Unarudi tena kwa dakika chache, ni shawishi. Anaenda kufanya utulivu mkubwa.
Ndio.
Mwangalie Ladack Chasambi, alifanya uzembe akasimamishwa, akaomba msamaha akarudishwa. Huyo hapo Ladack unamuona. Sio, unanielewa? Mwangalie Valente, hakupata nafasi. Jana anaenda kupata nafasi, mwangalie katika assist aliyotoa 3, moja imefanywa haki. Maana yake jana zote kama zingefanywa haki, sasa hivi sijui wachambuzi wangekuwa wanaongea kauli gani?
Ila Valentine Nouma ni mkorofi sana.
Chagamba yule ni beki.
Yaani ni mkorofi kwa sababu sehemu ambayo unajua hatopita, unamkuta kasha kuvuka.
Yeah, alafu sasa yule mwamba mimi anachonifurahisha na staili mbili. Anaweza kukata uwanja na anaweza kutanua uwanja. Na zote ana madhara.
Yaani hapo mlipo nakuja hapo.
Zote ana madhara.
Hapo mimi napita.
Angalia ile cross Alompigia Dese kipindi cha kwanza. Alafu angalia ile cross vile vile alompigia Edwin Balua. Huku alitanua uwanja, huku akaubana uwanja.
Huko akaubana.
Maana yake ana vitu vyote viwili. Na angalia spidi anavyorudi kwenye maeneo yake. Chagamba, sisi tunahitaji wachezaji kama wale.
Siku ikitokea
Maana yake Shabalala akianza hauna hofu. Umeona?
ile namba sasa hivi ni salama zaidi.
Nouma akianza hakuna hofu. Na kuna wachezaji wengine wamewabeza kama Kevin Kijili, kuna baadhi ya wachambuzi jana nimeona wamewabeza sana. Ila nakwambiaje, muda utaongea. Yule Kevin Kijili mimi si nimemwita Dani Alves, muda utaongea. Huyu hakuna noma. Mimi nilimweka finali. Umeona? Na Raja Casablanca. Ushasoma shirikisho. Watu wakanibeza sana, wakaniambia mara moja, mbona mchezaji yeye anakaa benchi? Jana maneno yangu wameyaamini. Jana na niliwaambia kuna mzawa mmoja anaenda kumtoa mgeni pale. Yusuf Kagoma, tumuombee afya njema. Hakuna mchezaji mgeni pale wa kumweka benchi Yusuf Kagoma. Yaani maneno yangu moja baada ya moja atakamilika. Bado kwa Kevin Kijili muda utaongea. Chagamba sasa hivi si wanasema ana umaliziaji mbaya, wajue kabisa Simba sisi tuna kocha aliyekuwa kijana na kocha wa mpira na kacheza mpira kwenye namba kubwa. Lile jambo linarekebishika.
Lina dawa yake.
Lina dawa yake na litafanywa kazi. Wachezaji wangapi Simba sasa hivi unaona wanabadilika Chagamba? Wangapi? Mwangalie Dese. Mwangalie Dese. Yule Fadu ndo alitaka kocha seka mwingine aje. Haja Ateba. Akaja Ateba. Kipindi hiko Dese alikuwa haoneshi kitu. Sasa hivi mwangalie Dese. Mwangalie Dese, maana yake kocha anajua kabisa huyu atajisahau akibaki peke yake. Nilete mashine nyingine tena ya kigeni. Umeona? Na kutoka taifa kubwa na mwenye namba kubwa. Huyu akili itamkaa sawa. Mwangalie Dese sasa hivi.
Miraji mara moja yeye anasema ya kwamba Valentine Nouma alishamuweka kwenye fainali dhidi ya Raja Casablanca shirikisho msimu huu. Nikukumbusha kwamba nilikuwa naye bwana Miraji mara moja, shabiki wa Simba, tukizungumza kwenye ile touchline yetu ambayo kawaida yetu ni kuzungumza vichwa vya habari vikubwa ambavyo vimechukua nafasi kubwa kwenye ulimwengu wa soka nchini Tanzania, lakini vile vile maeneo mengine tofauti tofauti. Nikukumbusha ya kwamba huwa tunawezeshwa na MJ Insurance Company ambao hawa wanakupa bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji, lakini vile vile wanakupa bima kwa ajili ya makazi. Nyumba yako ile inahitaji bima. Usisahau ya kwamba bima kwa ajili ya ujenzi ama bima kwa ajili ya wakandarasi pia inapatikana MJN, bila kusahau bima kwa ajili ya biashara pia wanakupa wababe wa bima nchini Tanzania MJN Insurance Company ambao wanapatikana Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale. Lakini vile vile usisahau ya kwamba kupitia QR code hii unaweza ukaskani ukakata bima yako, wakati sisi tunaendelea kukupa stori kali za kimichezo. Na mawakala wa MJ wanapatikana Tanzania nzima wakifanya makazi masaa 24 kukupa wewe bima katika muda unaohitaji wewe mteja wetu. Na usisahau Kauga Kanzu Classic wanaokupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu na kupamba maharusi wa kiume. Hawa wanapatikana hapa Dar es Salaam, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini vile vile Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na mtaa wa Arusha Road pale. Shukrani sana kwa kutufuatia. Miraji, ile mechi ya leo ndio ile ya kutafutiana lawama hii.
Yanga na Tabora. Hiyo mechi naona nayo itakuwa na goli nyingi.
Itakuwa goli nyingi vile vile. Yaani
Na hiyo itakuwa na goli nyingi. Ingawa Yanga inasemekana kuna wachezaji wengi watakosekana, lakini wale wale wanaokaa benchi wana ubora mkubwa kuliko wachezaji wa Tabora. Kwa hiyo akipewa nafasi najua ataenda kumshawishi Gamondi. Hii mechi na goli nyingi Chagamba. Kama nilivyokuambia juzi, KMC wakijaribu kupishana na Simba watakula nyingi. Na nilimwambia kama unakumbuka juzi tulivyokuwa MJN, nilikuwa napiga story pale na Nuhu mwanasheria. Nikamwambia Nuhu, wale KMC tumewakosa goli ndogo 4. Jana alinitumia ile clip yangu.
Akakutumia video yako.
Akaniambia bwana maneno, ameniambia maneno yako yameishi.
Ila amekutumia kwa uchungu. Ila
Nikamwambia Nuhu, KMC wakijaribu kupishana na Simba 4.
Hiyo
Alafu sasa nikamwambia kabisa ni rekodi. Ni rekodi ya kweli, tukafanya rekodi. Jana akanitumia rekodi yangu.
kwa uchungu.
Kwa uchungu, afu chini kuna maneno fulani akaandika, yani kama vile ya uduanzi. Lakini nikamwambia Nuhu, mimi najua we ni mtu wa Yanga, huwezi ukakubali ubora wa Simba. Lakini nakwambia kwenye nchi hakuna timu yoyote inaweza kupishana na Simba ndani ya dakika 90. Hamna.
Ndani ya dakika 90.
Ndani ya dakika 90 hakuna. Hakuna.
Yaani ile njoo nije, njoo nije.
Njoo nije. Labda Simba wachoke. Yaani uwavizie kipindi cha kwanza ukae nyuma afu tutumie nguvu kubwa. Afu kipindi cha pili huje afu ukiwa bora. Ndo hapo kidogo unaweza ukota. Lakini tunaanza na wewe uanze upishane na sisi.
Chagamba, nakwambia kama KMC kitakukuta.
Shukrani sana kwa kutufuatilia, tukutane tena kesho Mwenyezi Mungu akijalia, baada ya mechi ya lawama leo kwa imemalizika, ila mimi sioni goli nyingi. Wewe umesema goli nyingi, mimi sioni goli nyingi. Shukrani sana.
Tatu. Tatu.
Tatu nyingi lakini mimi sioni tatu.
Sawa, subiri tuone.
Haya poa. Shukrani sana.